Naam, mtazamaji, siasa ni kujipanga na tayari viongozi wameanza kujipanga kwenye siasa za mwaka 2027. Na kulingana na yule ambaye ni msemaji wa masuala ya uchumi na mshauri wa Rais William Ruto kwenye masuala ya uchumi, namzungumzia Mheshimiwa Moses Kuria, ameweka wazi kwamba sasa viongozi kadhaa tayari wamejua kwamba 2027 wanajua serikali ambayo watafanya kazi nayo. Na kulingana na Moses Kuria ambaye amezungumza akiwa kule kaunti ya Homa Bay, ameweka wazi kwamba sasa kuna muungano ambao unaenda kubuniwa na muungano huo huenda ukajumuisha viongozi kutoka ndani ya chama cha ODM na viongozi wengine kutoka ndani ya chama cha UDA. Hii ikimaanisha kwamba Rais William Ruto analenga kuweza kufanya kazi na muungano wa Azimio la Umoja, na ambapo Ruto anaenda kujumuisha viongozi wa chama cha ODM na vile vile viongozi wengine ndani ya serikali ya Kenya Kwanza ili kuhakikisha kwamba wanabuni muungano mwingine ambao utaweza kuongoza serikali ya Kenya ifikiapo ama kuongoza Kenya ifikiapo mwaka 2027. Na kulingana na Moses Kuria ambaye ameonekana kumsifia Raila Amolo Odinga, ameweka wazi kwamba yeye anajua vizuri kwamba mambo ya 2027 tayari yamepangwa na shughuli ishafanywa na hakuna kurudi nyuma tena. Kulingana na Kuria, anasema kwamba hakuna kiongozi mwingine ambaye ataweza kumwondoa Rais William Ruto mamlakani kwa sababu tayari viongozi wamejipanga na 2027 mambo yote yamefanyika. Kwa maoni yako unafikiria kwamba je, Kuria anasema ukweli kwamba Ruto anashirikiana na Raila Amolo Odinga na viongozi wengine wa chama cha ODM ili kuhakikisha kwamba wanabuni muungano mwingine wa kuhakikisha kwamba wanaongoza serikali ama wanaongoza taifa la Kenya? Hebu tuweze kumsikiza tu Mheshimiwa Kuria akiweka wazi mambo haya.
Hamjambo watu wa Kochia, hamjambo. Nimekuja hapa kwa sababu ya mwaliko ya dadangu Gladys Wanga, na nyinyi sijui kama Gladys utakumbusha hao watu. Mimi nilikuja hapa 2018 hapa Kochia na nikasema governor atakuwa Gladys Wanga. Ilikuwa haikuwa? So I am standing here today to give witness that Gladys Wanga is one of the most progressive leaders I've ever worked with. Mwaka uliopita nilikuja hapa, tukaingia pale Riwa, tukaanza industrial park na hiyo kazi inaendelea. And I want to tell you, hata ukiingia kwa mtihani uulizwe mtu ya kwanza kuleta viwanda Homa Bay, ukisema Moses Kuria umepita, na hiyo story imekwisha. Ya pili, nataka kusema kwamba Africa is a very lucky continent. Africa is very lucky to have Baba Raila Amolo Odinga as incoming chair. His passion, his dedication to Pan-Africanism, his love for the people. Ni nani mwingine? Even if we as a society, Baba, we have not treated you very well. But all the time, when the big hour comes, you always bend backwards for Kenya. You always forgive. You always put Kenya first. And this country will be indebted forever. And Africa is very lucky to have you as the incoming chair of the commission. Mwisho, mimi nilikuwa nasomea hesabu na tulisoma hesabu na John Mbadi, mtoto wenu hapa, na ile kazi nafanya mimi na Mbadi tunafanya hapa kwa hapa kuhakikisha kwamba tunainua uchumi. Lakini kando ya hayo kuna hesabu ingine nafanya, na hiyo ni hesabu ya kisiasa. Na nikiangalia pale mbele, na mimi mambo ya siasa sikosangi. Nikikwambia bibi yako ni mjamzito, anza kununua Pampers kwa sababu itakuwa namna hiyo. What I can see ahead is at 2027, a new nationalist movement, same like the 2002 Rainbow Movement, is loading. Na wale ambao wako na akili waingie ndani, kwa sababu kuna watu watalilia.